Fanya, fanya, fanya kweli, fanya, usibaki nyuma we, fanya.
Lazima tuwe na choo bora ambayo ina sifa zote tano kama mliosikia. Lakini kuwa na choo ni jambo moja, lakini la pili lazima tutumie choo vizuri. Maanake unaweza kuwa na choo lakini hutumii. Sasa ni vizuri tukawa na choo bora, lakini choo bora hiyo lazima itumike kwa afya na mustakabali wa Watanzania wote. Kwa nini? Unaweza kuwa na choo moja lakini mtu mwingine akawa hana choo. Magonjwa ya milipuko yakitokea hayafuati huyu ana choo ama hana choo, wote tutaugua. Kwa mimi ni waombe Watanzania wote na watu wa Kinyanambo tuzingatie masuala yote ya usafi. Nisisitize sana masuala ya kupata maji safi na salama, hasa kwa masuala ya maji ya kunywa. Niwaombe sana ndugu zangu, tunapata magonjwa ya mlipuko na hasa kuumwa matumbo mara kadhaa. Kwa bahati nzuri mkoa wetu wa Iringa kadhia kama hiyo haijatupata, lakini lazima tuchukue tahadhari kwa dhati kabisa ili kuepuka na magonjwa ya kuhara na matumbo na kipindupindu kwa jumla. Lazima tuhakikishe tunakunywa maji ambayo yamechemshwa. Mtu ni afya, fanyakweli, usibaki nyuma. Asanteni sana.
Asante sana Mustafa. Safi sana kiongozi mashuhuri kabisa huyu. Piga shule moja ya hatari.
Fanyakweli usibakinyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.